Tumezindua vitambulisho kwa ajili ya wafanyabiashara wadogodogo almaarufu kama wamachinga, na tumewasisitiza malengo thubutu ya Mheshimiwa Rais. Kwa nini aliweza kuona hawa wafanyabiashara waweze kupatiwa hivi vitambulisho. Kwa hiyo ninachoweza kuwaambia wananchi wangu ni kushika tu zile taratibu na sheria ambazo Mheshimiwa Rais anatarajia kutoka kwao. Kwanza wawe waaminifu, kwa sababu hivi vitambulisho vinatakiwa vitumike na mfanyabiashara ambaye mtaji wake ni milioni 4 kushuka chini. Kwa maana ya kwamba kwa siku moja mauzo yake yasizidi 11,500. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha kwanza muhimu sana. Na baada ya hapo wawe waaminifu pia kutoa taarifa sahihi. Taarifa ambazo wanazitoa ziwe za kweli, watumie majina yao ya ukweli na pia watoe hali halisi ya biashara zao. Kwa sababu kwa yeyote ambaye atakuwa amesema mtaji wake ni milioni 4 na kushuka chini, wakati mtaji wake ni zaidi ya hapo, huyu atahesabika kwamba amefanya kosa na amehujumu uchumi. Kwa hiyo ataingia kwenye matatizo na serikali sasa ya kuona kwamba anaingia kwenye vyombo vya sheria na kuweza kuona kwamba sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo tumeweza kuasisitiza hayo, lakini pia tumewasisitiza nia njema ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba wafanyabiashara wote wadogo ifike mahala baada ya muda fulani, miaka kadhaa, waweze kukua kibiashara. Haipendezi mtu anakuwa mmachinga kwa zaidi ya miaka 5, miaka 4, yeye kila siku yupo kwenye kundi la wamachinga. Kwa hiyo tumewasisitiza hivi vitambulisho vitawaondolea zile tozo mbalimbali ili waweze kuona kwamba mzunguko wa biashara wao uende kukaa vizuri na waweze kukua. Kama leo wana mtaji wa milioni 4, basi tunamtarajia mfanyabiashara huyu baada ya miaka 2-3 tumkute sasa ameweza kupanda angalau ana milioni 6. Ndio lengo la serikali, na hii pia itatupelekea kuona kwamba jinsi wanavyokuwa ni faida kwao kiuchumi, lakini pia ni faida kwa serikali, ni faida kwa nchi nzima, kwa sababu serikali itaweza kukusanya mapato ambayo tunakwenda kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo, kama vile kuhakikisha kila kata itakuwa na kituo cha afya, sekondari, lakini pia kuimarisha barabara zetu ili tuweze tukaunganika Tanzania nzima, tuweze kupita kwa lami, kufupisha muda wa safari, na hii itatupelekea kufikia uchumi wa katikati.
Mheshimiwa Rais kwa kutupatia vitambulisho hivi kwa ajili ya wajasiriamali wadogo ambao kwa namna moja au nyingine bado walikuwa wanapata shida za kodi ambazo hazikuwa na tija. Kwa halmashauri ya wilaya ya Chunya tumepata vitambulisho 5,000. Tumepata vitambulisho 5,000 na orodha ya kwanza kabisa ambayo tuliandaa ilikuwa na wajasiriamali 3,000. Na ratiba tuliyojiwekea, kwa vile hapa waliokuja ni wachache, mwanzo tulipanga kuweka senta 4, lakini baadaye tumekaa tukaona ni vyema kuwaendea katika maeneo hayo ili kuwarahisishia ule usafiri. Kwa hapa sasa hivi siku mbili hizi mpaka tarehe 2 watakuwa naandikisha watu wa kata hizi za karibu, lakini senta nyingine ni ya Makongorosi. Baada ya Makongorosi tutaelekea Lupa, lakini Lupa bado tumeona watu wa Mafyeko na Kambi Katoto ni mbali, kwa hiyo tutawasogelea pia watu waliopo pale Bitimanyanga. Kwa hiyo ratiba yetu kuhakikisha kwamba kila mjasiriamali anaingia katika ile orodha ni kuwafuata huko aliko, lakini bado dirisha litakuwa wazi kwa wale ambao watakuwa wako tayari, watakuwa wanakidhi vile vigezo, watakuwa na ripoti katika ofisi yangu ya uhasibu, lakini taratibu ni zile zile zitafuatwa za kuona kuandikishwa, lakini baadaye kwenda kumhakiki mali zake alizokuwa nazo kwa kushirikiana na watendaji na wenyeviti waliopo katika maeneo husika ili kuingia katika orodha hiyo. Kwa hiyo ni zoezi endelevu mpaka pale tuone ile idadi imekwisha yote.
Kwa leo tumefurahi kwa kuwa tumepata kadi hizi, zimetuwezesha kuwa huru. Tulikuwa na kashikashi ambayo ilikuwa inatuwezesha, yani hata inawezekana hata ufunge biashara kwa sababu ya mara ulipe leseni, mara sijui ufanye nini. Kwa kweli ilikuwa ni kero. Kwa kweli tunashukuru, tumefurahi sana.